Hii kambi lengo lilikuwa ni kwa ajili ya magonjwa yasiyo kuambukiza, kwa sababu tumeona kwamba kuna ongezeko la magonjwa ambayo yasiyo kuambukiza yakiwepo sukari na presha. Kwa hiyo tumekuja pia kuona madhara ya haya magonjwa mawili, kwa sababu tunaita silent killers, yani ni magonjwa ambayo hayana dalili, mara nyingi yanakuwa hayana maumivu, yanakuja kimya kimya na yanakudhuru taratibu. Kwa hiyo tumeona watu ambao wana magonjwa ya tunaita secondary complications, magonjwa ya baadaye ya hili kama vile ugonjwa wa moyo, magonjwa ya figo pamoja na magonjwa ya kama stroke ile kiharusi yameenda yakiongezeka sana. Kwa hivyo tuliomba msaada kutoka hospitali ya Akash kwa ajili ya kupata wataalamu kuja kutusaidia kwenye hii kambi kwa ajili ya kuchunguza haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Alikuja daktari wa figo na pia daktari wa moyo alifika, lakini pia tulikuwa na madaktari wa Kitanzania, akiwepo daktari wa watoto, daktari wa kina mama na madaktari wa kawaida pia walikuwepo. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wanapata kwanza elimu ya kuhusu magonjwa sio kuambukiza, lakini pia kuelewa kwamba magonjwa haya huwa yanasababisha magonjwa mengine. Kwa jana tulipata wagonjwa takriban 200 mpaka 210. Kati yao wengi wao walikuja hapa ni watu ambao walikuwa hawajui kama walikuwa wamebeba baadhi ya magonjwa. Kwa mtu alikuja tu kufanya check up akakuta kwamba pressure yake ipo juu, sukari yake ipo juu, au ana tatizo lingine alipokutana na daktari wa kina mama. Na wengine wamekuja tayari mtu ana changamoto na dalili kabisa ambazo ni za magonjwa kama ya figo. Mtu anakuja miguu imeshavimba. Sasa pamoja na hili tumegundua kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao kutokana na utumiaji mbovu wa madawa, especially madawa ya maumivu, tunaita pain killers, yamekuwa makubwa kiasi kwamba mtu anajidhuru baadhi ya hivi viungo. Lakini pia matumizi sugu ya dawa bila vipimo, especially dawa za mitishamba, mtu ametumia kwa muda mrefu, hajafanya vipimo, haijulikani kiwango alichokuwa anatumia, hakumbuki alitumia vikombe vingapi vya aloe vera, vya mwarobaini vingapi, matokeo yake yameenda, amejidhuru figo kutokana na hilo. Kwa hiyo hivi vyote ni muhimu watu kufahamu. Sasa katika kambi hii kama nilivyosema kwamba kulikuwa pia na section ya watoto. Wamekuja watoto ambao wengine walikuwa wana changamoto ambazo zilikuwa mwanzoni zinaonekana ni za kawaida. Mtoto ambaye anajikuta damu yake inapungua kila wakati, mama anahangaika. Kumbe mtoto labda alikuwa na ugonjwa mwingine, labda sickle cell au magonjwa kama hayo. Kwa hiyo kiujumla mambo ni vitu bado ni vingi, na nafikiri kwamba kambi kama hizi zinabidi ziendelee kuwa nyingi zaidi. Wito kwa jamii wa kwanza ambao ningependa kutoa ni kwamba kwa wale ambao ni wataalamu wa afya kujiongeza katika kutoa elimu kwa watu waliowazunguka, aidha ni kwenye jamii ambazo wapo, lakini pia katika kila mgonjwa unayemuona, hakikisha kile kipande cha health promotion, kwa maana ya kutoa elimu ya afya, kinatokea hata angalau kwa dakika moja. Lakini pia utaratibu kwa wananchi kiujumla wa kuelewa kwamba ni muhimu kufanya check up na kujiangalia, kwa sababu baadhi ya magonjwa hayana dalili. Wakati mwingine unaweza ukabeba magonjwa haya tunaita silent killers, yakawa yanaendelea kukuumiza bila wewe kufahamu.
Jina naitwa Dr. Milka Mathania. Mimi ni mratibu wa tiba Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam. Tunashirikiana sana na vituo vya binafsi kwa sababu tunajua vituo vya binafsi pia vinahudumia jamii yetu. Kwa hiyo sisi tuko nao pamoja, tuko bega kwa bega, tunatoa ushirikiano kama halmashauri ya jiji, lakini tunashirikiana na vituo binafsi. Tumekuwepo pamoja na Aman na viongozi wa DSB katika kuandaa hii shughuli mpaka imefanikiwa, imeweza kufanyika siku ya jana na leo. Kwa kweli tumefurahi sana, tunaona kwamba tulichokuwa tunakiandaa sasa kimefanikiwa vizuri. Tunaendelea kushirikiana nao kwa sababu sisi ile sera ya public private partnership tunaisimamia sana, na kama tulivyoona eneo hili la magonjwa haya yasiyoambukiza ni eneo ambalo kwa kweli limegusa sehemu ambayo ni muhimu sana kwenye jamii yetu. Jamii yetu imeathirika na magonjwa yasiyoambukiza, na hata ukiangalia dunia nzima imeathirika magonjwa yasiyoambukiza, na ndio magonjwa yanayoongoza kwa vifo duniani kote. Ukija hata Tanzania ni magonjwa yasiyoambukiza ndio yanayoongoza kwa vifo, lakini hata ukiongeza takwimu zetu za halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam unakuta magonjwa yanayoongoza kwa vifo ni magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni eneo muhimu ambalo tumeamua kulifanyia kazi. Tunashukuru kwa mwitikio wa wananchi waliojitokeza, wamefanya vipimo na tunaona kuna ushuhuda kutoka kwa waliopata matibabu hapa, wamepata matibabu. Kikubwa tunasisitiza kuwa matibabu ni bure. Tunaposhirikiana na ushirikiano wa private facilities kama hizi, tunashirikiana, tunasisitiza Huduma ziwepo bure ili kila mwananchi aweze kuzifikia.
To their minds how they are supposed to get the checkup done and how help themselves. Special thanks to Dr. Milka from DMO's office to grace our medical camp here today. Thank you so much.
Mimi naitwa Henrico Watson Mwandemange. Kashukuru sana nilivyosikia tangazo hili kwa sababu afya yangu yenyewe inasumbua. Kwa hiyo nilivyosikia bure ikabidi niwajibike nikimbie kabisa, yani mpaka kufika maeneo haya. Kwa hiyo nashukuru sana.